Ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na kuamuru zake na sheria zake ninazokuamuru leo hii. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14 unasema, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Ndugu zangu, kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati kilikuwa kitabu cha sheria, kilikuwa kitabu cha mwongozo. Musa aliwaandikia wana wa Israeli. Na ni kwa nini Musa anaandikia hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Taifa la Israeli lilikuwa ni taifa teule ambalo Mungu alikuwa amelichagua. Lakini ilifika mahali ile taifa lilienda, vizazi vikazaliwa vipya. Kila kizazi cha kwanza ambapo kina agano la Mungu kwa kimepotea, wengi walishakufa, kwa wakawa ni watoto ambao hawajui sheria wala amri. Ndio maana Musa hapa anainuka na kuwakumbusha yale maagano ambayo walikuwa wameweka na Mungu. Haikuwa rahisi kwa sababu vizazi vingi vilikuwa vimeshapita. Musa hapa anasimama sasa, anaona awakumbushe, maana kwa kizazi kipya kabisa. Wale wazao wa kwanza walikuwa wameshakufa. Mababa na mababa ambao walikuwa wameweka agano na Mungu walikuwa wanajua sheria. Musa anaamua sasa asimame, aandike sheria, awaambie kwamba wasije wakamsahau Mungu. Mwanangu ENDRICK, leo nami nakwambia, leo ni siku yako muhimu sana ya kumbukumbu. Lakini leo nakwambia kwamba angalia, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Utakapokuja kuwa mkubwa, Mungu atakapokubariki, utakapokuja kuwa na mali, kumbuka kwamba zote zinatoka kwa Mungu. Usije ukajisahau na kujiinua ukasahau ulipotoka. Lakini si kwa ENDRICK tu, hata kwa sisi sote tusije tukamsahau Mungu. Ni mara nyingi ndugu zangu, katika maisha tunajisahau pale Mungu anapokuwa ametuinua kiuchumi, kiafya, tunajisahau na kuzani labda ni nguvu zetu wenyewe ama tulistahili. Neno la Mungu anasema, angalia, utakapojenga nyumba nzuri, makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, usijiinue ukasema ni wewe. Wengi wetu tumekuwa tukijiinua, lakini nakukumbusha jioni ya leo kwamba vyote ulivyo navyo, chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa, na kina ukomo ndugu yangu. Wakati ya kusherehekea katika maisha yetu, katika harakati za kutafuta maisha, tukumbuke kwamba yupo Mungu ambaye anatupa vyote. Basi kwa namna hiyo, tuwe wanyenyekevu, tunyenyekeze mikononi mwake, na katika maisha yetu siku zote tujue kwamba Mungu ndio alioshika hatima ya maisha yetu. Tusijisahau ndugu yangu. Hata kama uko kazini kule na nafasi ya kumvusha mtu, wewe ni daraja, muinue. Usisahau, kwa sababu na wewe kuna mtu alikuvusha siku moja ndio umefika hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanangu ENDRICK, nimetamani kushirikisha maneno mafupi haya kwamba Mungu anasema utakapokuja kuwa mkubwa, utakapokuja kuwa na kazi nzuri, Mungu atakapokubariki kuja kuwa na mali nyingi, usijiinue, usimsahau Mungu. Katika maisha yako yote siku zote kumbuka kumkumbuka Mungu, muombe Mungu. Unapokuwa masomoni, kumbuka kuwaheshimu wakubwa waliokuzidi umri. Kumbuka kuwaheshimu wazazi wako ambao ndio leo wametufanya tusherehekee hii siku ya leo. Lakini wazazi bado mna jukumu la kumlea ENDRICK. Wadhamini bado mna jukumu la kumlea ENDRICK. Bado ni mdogo, hata kwa mtazamo wa macho tu, sio kiroho, bado anahitaji kulelewa na malezi yenu. Nawaomba mkamlee ENDRICK akapate kuwa kijana mzuri atakayemheshimu Mungu. Kiwezekana aje kuwa mtumishi wa Mungu. Si mtumishi kwamba kusema neno la Mungu, hapana. Popote Mungu atakapomuita katika kazi yoyote, basi akasimame, akapate kuwa mtetezi wa wanyonge, akapate kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, kwa sababu amelelewa.
Sasa tuko nje ya muda, nichukue nafasi hii kumleta tena Baba ENDRICK. Baba ENDRICK, karibu tena kwa ajili ya utambulisho mfupi. Baba ENDRICK, kwa ajili ya muda basi tutachukua zoezi la utambulisho kwa kifupi sana. Wakati huo watu wa champagne wajiandae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Niwashukuru ndugu jamaa na marafiki Wageni waalikwa kwa kutupa nafasi yenu ya kuhudhuria katika sherehe hii ya mtoto wetu ENDRICK. Nitakwenda kufanya utambulisho wa kifupi kwa ajili ya kuanza sherehe yetu na tuweze kufahamiana. Nipende kumtambulisha mke wangu mpendwa Mama ENDRICK Obi Dynasty.
Makofi kwake. Wow, amependeza.
Nipende kumtambulisha dada mkubwa Jennifer, mtoto wangu first born, last born hiyo.
Ya sana.
Nipende kumtambulisha mtoto wangu wa pili ENDRICK, karibu sana.
ENDRICK, makofi mengi sana kwa ENDRICK.
Nipende kumtambulisha mtoto wangu wa tatu Melissa, karibu sana.
Melissa, wow.
Last born Elvis, punga mkono ulipo, mtoto wangu wa nne, karibu.
Last born, wow. Macho na masikio yote mbele ya ukumbi. Haya sasa. Wow, makofi na vigelegele. Makofi mengi sana wageni waalikwa. Wow, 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 that's wow. Inapendeza, inapendeza. Asante, asante. Basi, asante DJ. Kwa heshima tutaanza meza ya wazazi pamoja na wadhamini, lakini pia tutakuja tutaweka meza ya ENDRICK pamoja na mpambe wake. Wakati huo watu wa keki wakiwa wanajiandaa. Kwa hiyo mnaweza mkaanza hapo kwa ENDRICK, then wazazi pamoja na wadhamini. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu ni kwamba keki ziko mbili. Tutaanza na keki ya makundi tofauti tofauti, na tutaanza na wazazi wa ENDRICK MSUYA.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze.
Wazazi, baba na mama wa ENDRICK, karibuni sana kwa ajili ya keki.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba
Wakati huo wadhamini wajiandae. Picha. Mpokee wote, mpokee.
Yesu, niwe jinsi upendavyo, nifanane na Yesu, niwe jinsi
Haya sasa. Cheza, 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 unaweza ukacheza bado.
niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze,
Wow. Makofi tafadhali. Makofi na vigelegele.
nikupendeze.
Wadhamini wa ENDRICK MSUYA.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Wadhamini wanapokea keki.
Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Unaweza ukacheza, unaweza ukacheza.
Jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia,
Wow, makofi, makofi mengi. Makofi mengi kwa wadhamini. Asanteni sana. Basi wapate bibi na babu wa pande zote mbili.
sio kama najigamba.
Bibi na babu wa pande zote mbili, kwa maana ya ubabani pamoja na umamani. Bibi na babu popote mlipo, Karibuni sana. Bibi na babu, wow. Cheza bibi, cheza.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate sifa nitakupa zaidi,
Kofi na vigelegele kwao. Asante, asante.
ishara kwamba unanipenda zaidi.
Basi na keki ya mwisho ni kwa ajili ya kamati nzima ya shughuli hii ikiongozwa na mwenyekiti popote.
Sifa
Mlinga jiachie. Cheza, cheza. Wow. We. Mambo mazuri kweli kweli. Asante. Mwenyekiti wa kamati amepokea zawadi ya keki. Wote mnaweza kukusanyika pamoja. We, makofi na vigelegele kwao. ENDRICK, utaanza na baba. Wow, ameanza na mama. Makofi, makofi mengi kwake. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Basi wafuate wadhamini popote mlipo pia karibuni kwa ajili ya kula keki. Wadhamini wa ENDRICK popote mlipo, uwanjani wenu.
Jambo lolote unalotaka kufanya, weka imani mbele. Jambo lolote unalotaka kufanya, weka imani mbele. Jambo lolote
Wow, wow, just wow. Pendeza.
weka imani mbele. Jambo lolote unaloona.
Hongera sana.
Tabasamu njoo, nataka nibadili mjaza roho niwaze kitajiri, na maumivu njoo, nataka nibadili sina roho niishi kijasiri, ila habari ya kulialia kila siku nakata na kama nilisainia mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, walipofanikiwa wakataka kutushusha.
Inapendeza sana. Asante, asante, asante. Asante. Basi na wa mwisho wafuate ndugu sasa wa ENDRICK MSUYA, kwa maana ya dada, kaka kama wapo na wadogo zake. Popote mlipo msogee kwa ajili ya kula keki. Dada na wadogo wa ENDRICK popote mlipo.
Tunanaba nasimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh.
Wow.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananiusia shabaha yao mbaya, tapataje mwamba umenifunika, ule watakaya.
Wow.
'Cause I know that you got me where you got me.
Asante.
You got me.
Karibu mama. Amen.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
ENDRICK, zawadi yangu nafikiri umeshaipokea, nilikukabidhi jana zawadi zangu sisi na babako. Kwa hiyo leo zawadi kubwa tuliyokuandalia ni hii sherehe, na zawadi nyingine kubwa ambayo tutakupatia ni elimu ambayo tutahakikisha tunakusomesha na kukusimamia kiimani ili ufike mbele zaidi. Mengine mengi umeambiwa na mchungaji, umeambiwa na mdhamini. Kwa hiyo sina mengi sana ya kukuambia, ila tu ninakuahidi kwamba nitahakikisha tunakusimamia vizuri ili uweze kupata elimu yako nzuri, uweze kuwa na maisha yako mazuri. Hiyo ndo zawadi tutakayokupa kama wazazi wako.
Wow. Wow.
Where you at? Come on, come on. I believe, say it. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of power. I believe, say it. I believe.
DJ, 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 DJ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tukawa hapa kwenye huu ukumbi kwa ajili ya mjukuu wangu ENDRICK. Huyu ni mjukuu wangu wa kwanza katika mtoto wangu wa kiume. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana amenifikisha katika huu umri nikaona kipaimara cha mjukuu wangu. Mungu ni mwema.
Makofi.
ENDRICK, Mungu akutangulie katika yote, na tunamtegemea Mungu, ndio maana tukafika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ricardo Momo, Don Kumwe,
Kwa. Chi. Ati. Atiti. Ati.
la présidente Mama Samia.
We. Ati. Atiti. E. Atiki. Atiki.
Atiki.
Ongeza. Rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo, Don Kumwe,
Wow. Chi. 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 Atikiti. Atiki. Atikiti.
la présidente Mama Samia.
Atiki. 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 Kwa ajili ya vijana wao hawa, Mr. Teddy pamoja na Linus. Anaanza mama, anaanza bibi. Kupe nini mama? Wow. Nani kama mama? Aina na wafanyakazi wenzake. Hao ni kaka wakubwa pamoja na wadogo, lakini pia na wenza wao. Chakula kipo cha kutosha, vinywaji vya kutosha. Kwa nafasi hii sasa, wazazi wa ENDRICK kiambatana na ENDRICK, wadhamini, bibi na babu, tuelekee buffet la chakula pale nyuma.